Kama ulivyosikia kutoka kwa ndugu mtangazaji, naitwa Betty Samson Zani. Ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini ni mwalimu hasa wa wanawake. Na ni kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu kuzungumza au kumtia akili mwanamke ili aweze kujitambua na kuijua nafasi yake ambayo Mungu amemletea duniani. Kuna kipindi huwa nasema haukuja duniani hapa kujaza tu nafasi. Ni lazima ujiulize, kwa nini niko duniani? Na kwa nini nimeumbwa mwanamke? Kwa nini sijawa mwanaume? Kwa nini niko mwanamke? Ukishajiuliza vitu vya namna hiyo, utaanza kujitafuta alafu ujipate kwamba je, kama mwanamke nimeletwa duniani kufanya nini? Wanawake wengi wanafikiri wamekuja tu hapa duniani kuzaa watoto, kuolewa, wanafikiri wamekuja tu hapa duniani kupika tu chakula nyumbani. Kumbe wewe ni zaidi ya kuolewa, wewe ni zaidi ya kupika chakula. Unazo ndoto ambazo Mungu ameziweka ndani yako. Kwa hiyo unatakiwa ujitafute, ujipate, ujijue ya kwamba mimi ni mwanamke na niko hapa kwa sababu gani. Nimemfurahia sana Mungu kunipa neema ya kuja kuongea na wanawake wa Tabora, kwa sababu mara nyingi huwa nimekuja naongea na wanawake wachache wachache, lakini this time najua tutakuwa wanawake wengi sana. Na Mungu amenipa kitu cha kuzungumza na wewe mwanamke wa Tabora. Inuka, wakati ni sasa. Usije ukawa umekaa tu unategemea kupewa vitu kutoka kwa mume wako au kutoka kwa watu. Wewe ndio mwenye nguvu ya kuwa mtafutaji na kupata kile kitu ambacho unakitaka katikati ya maisha yako. Nashukuru.
Asante. Ni kitu gani ambacho wanawake wa Tabora kesho katika ukumbi wa Chuo cha Utumishi wa Umma wakitarajia kutoka kwako?
Kwa kweli sitaki kuzungumza mengi sana, ila kuna pakeji kubwa ambayo Mungu amenipa ndani yangu ya kuzungumza na mwanamke. Kikubwa sana natamani kusema na mwanamke kwa habari ya kujikwamua kutoka katika uchumi. Sio kukaa kama alivyo. Anatakiwa mwanamke kuinuka, mwanamke kuwa mtafutaji, mwanamke kufanya kazi, mwanamke kufanya biashara ili aweze kujikwamua yeye binafsi na uzao wa tumbo lake. Kwa hiyo nina kitu kikubwa na kizuri ambacho Mungu amenipa na ninaamini kesho mambo yatakuwa mazuri sana. Mwanamke wa Tabora, naomba ujitahidi kadri uwezavyo. Kesho tuweze kuungana katika ukumbi wa Chuo cha Uwaziri. Karibuni sana.